Hii ni Yaliyojiri habari kutoka hapa Boresha Radio. Mimi ni Fatma Suleiman, karibu. Chanjo ya bei nafuu ya malaria ambayo inaweza kuzalishwa kwa kiwango kikubwa imependekezwa kutumiwa na Shirika la Afya Ulimwenguni WHO. Chanjo hiyo imetengenezwa kwa Chuo Kikuu cha Oxford na ni chanjo ya pili ya malaria kutengenezwa. Malaria inaua zaidi watoto wachanga na imekuwa moja ya janga kubwa kwa binadamu. Tayari kuna makubaliano ya kutengeneza zaidi ya dozi milioni 100 kwa mwaka. Imechukua zaidi ya karne ya juhudi za kisayansi kutengeneza chanjo bora dhidi ya malaria. Ugonjwa huo husababishwa na vimelea tata ambavyo huenezwa kwa kuumwa na mbu wa kunyonya damu na ni ya kisasa zaidi kuliko virusi, kwani hujificha kutoka kwa mfumo wa kinga kwa kubadilisha sura kila wakati ndani ya mwili wa mwanadamu. Hivyo inafanya kuwa vigumu kujenga kinga. Kwa kawaida kwa kupata malaria ni vigumu kutengeneza chanjo dhidi yake. Ni karibu miaka miwili kufikia siku tangu chanjo ya kwanza iitwayo RTSS na kutengenezwa na GSK kuungwa mkono na Shirika la Afya Ulimwenguni. Dr. Tedros Adhanom, mkurugenzi mkuu wa WHO, alisema ni wakati wa furaha kubwa. Alikuwa na ndoto siku kupata chanjo salama na madhubuti dhidi ya malaria, sasa wanazo mbili, alisema. WHO ilisema ufanisi wa chanjo hizo mbili zinafanana sana na hakuna ushahidi kwamba moja ilikuwa bora kuliko nyingine. Naam, na katika msemo wetu wa leo unaambiwa elimu sio tu kujifunza kile kinachofundishwa bali pia kufundisha kufikiri. Naam, imeandaliwa na kusomwa kwako nami Fatma Suleiman wa Boresha Radio. Tufuatilie zaidi kupitia mitandao ya kijamii ikiwemo Instagram, Facebook na Twitter @BoreshaRadio. Endelea kusikiliza vipindi vinavyoendelea hapa hapa Boresha Radio.